Singida Gospel. Nimeshafika hapa Aqua. Kama unavyoona maandalizi yanaendelea, bana nzuri, na maana maelekezo na matangazo ya ibada ya kesho yanatoka kwangu, na naomba uwe makini sana kunisikiliza. Unapofika tu getini pale Aqua, sawa? Si umeangalia hivi, si ndio? Ehe, unavyotembea tu pale mkono wako wa kulia unashuka na ile barabara moja kwa moja, na uzuri barabara ya Aqua imenyooka safi kabisa, huko pembeni pako vizuri, kushoto kwako pazuri, alafu moja kwa moja utaona kuna bana kama hii. Nimefika hapa sasa, kiongozi wa ibada, nilipofika unapiga zako picha, kwa sababu najua kesho utakuja umependeza vizuri mno. Kwa hiyo ukipendeza fika hapa, piga picha. Kwenye hii picha bwana, kuna watumishi wa Mungu, kuna Bishop Sala hapa pamoja na mtumishi wa Mungu Ashley Nasali na wengine hapa kina Dennis kutoka Mwanza, namuona Jen Kipemba kutoka Singida, namuona Samuel kutoka Dar es Salaam, wapi Filimbi huyu hapo, pamoja na wengine na wengine na wengine, na mtumishi wa Mungu pia na mimi pia kama vile mnavyoniona. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ngoja niwaonyeshe ni kitu gani ambacho kinaendelea sasa hivi. Ngoja tuanzie hapa. Haleluya. Tutegemee nini kutoka kwenye idara yako?
Tutegemee kupokea vile ambavyo tulikuwa hatujavipata kwa Mungu.
Okay.
Yeah.
Bana, wewe endelea bwana, nisikusumbue sana. Pia naona kuna mdada yupo kule anahangaika na masuala ya kuproject ya kufanya nini. Pia yuko brother hapa. Brother, umebarikiwa sana.
Amen, amen, amen.
Majina yako unaitwa nani?
Naitwa Leonard Shija kutokea mkoa wa Kilimanjaro. Ya, nimefika hapa kwa ajili ya ibada ya Catch Fire, Spread Fire.
I see.
Tuko live.
Eh bana, watu wamejikoki. Brother ametoka Kilimanjaro, kwa hiyo yuko tayari kwa ajili ya ibada ya kesho. Niingie ndani. Huu ndo mazingira ya ukumbi wetu. Kwa hiyo ukiingia ukumbi wetu uko vizuri kabisa. Una full AC. Hey, I say in town Singida. Anaitwa Joshua Joe Bez. Alafu huku sasa upande wangu mwingine huko nitakuja. Huyu ni the best bassist Singida. Joshua, Bwana asifiwe.
Amina, amina kaka.
Kwanza brother, hongera kwa mazoezi.
Amina, nashukuru sana.
Tutegemee nini?
Tutegemee ibada nzuri, ibada yenye Mungu, yenye mafuta. Ukiangalia chati ya wageni, ni hatari mzee, ni hivi. Ni moto.
Bezi litalia?
Kwa neema ya Mungu litalia sana, litalia sana.
I say.
As you can see sound there.
Oh.
Litalia mzee.
Yeah.
Litalia kaka.
Nipo na Top Solo. Yani nakwambia huyu ndo Top Solo Singida. Anaitwa Eze Solo. Ukisikia tu Eze Solo, Instagram anapatikana kwa jina la Ezo Guitar. Bwana Yesu asifiwe.
Amina kaka.
Naona brother umeshajiweka vizuri kabisa.
Tunashukuru Mungu. Tunaona maandalizi sio mabaya, ni mazuri kwa ajili ya ibada ya kesho tarehe 18. Tunachosema watu waje wabarikiwe na wahudumiwe pia.
Waisha kaa vizuri vijana, yani wao wako fresh, yani wewe wanasubiria tu kesho. Brother, barikiwe sana brother.
Amina kaka.
Yaani hapo vipi, umeposti tangazo la ibada?
Hapana bado.
Mpaka sasa hivi
Hapana, sijatumiwa.
hujatumiwa? Basi mimi nakutumia sasa hivi. Ingia kwenye app yako moja inaitwa Singida Gospel. Instagram. So tumia Instagram. Andika Singida Gospel. Singida Gospel TZ. Inua madhabahu, alafu chini yake kuinua madhabahu ya Mungu aliye hai. Alafu pembeni picha ya mtumishi wa Mungu founder, the founder Ashley Nasali. Pia hapa pembeni kuna vijana wa kazi, vijana wa Yani I say ibada inaandaliwa kwa namna tofauti kabisa. Kila mmoja yuko busy anaandaa vitu ambavyo anaona vitafaa katika ibada ya kesho. Sound imetosha kabisa, sound ya Sha naona iko vizuri kabisa, na moja kwa moja namuona DJ wangu DJ Amin. Eh bana, wewe umebarikiwa sana. Yaani kesho ukisikia zile mix zile zile Yesu nipeleke, DJ huyu hapa. Bwana asifiwe.
Amina.
Brother, umejiandaaje kwenye session hiyo?
Vizuri sana.
Watu watavibe.
Kabisa kabisa, usipange kukosa.
Usipange kukosa. DJ amekwambia kwamba kesho usipange kukosa. Unajua ukiokoka wewe sio mshamba. Yaani kuna watu wanasema watu waliookoka ni washamba. Sisi tuliookoka na tunamjua Yesu sio washamba. Jeli. Yaani Jeli aelewekagi fundi mitambo, lakini mziki ukilia anaweza akaacha waya. Hebu njoo bwana tumuone mtu wa Mungu kabisa. Bwana asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, pole kabisa na maandalizi mazuri ambayo unayafanya.
Asante sana, mshukuru Mungu anatutia nguvu kwa kweli.
I say. Ni mlio gani utakaotoka hapa brother?
Nawaambiaje? Ukikosa basi yani utakuwa ni lako.
Bwana. Jeli Filimbi, Jeli Milio anasema kwamba kesho ukikosa ni wewe tu. Mkapa ubarikiwe.
Mnamuona huyo ndo fundi mitambo mwenyewe Mkapa, engineer mwenyewe.
Taa zitawaka, hizi taa zote kesho utaona zinawaka hapa.
Right zote hizi.
Uone vitu vizuri kutoka kwa Yesu.
Haya. Sisemi sana. Jamani, hizi ndo light ziko tayari kwa ajili ya ibada ya kesho na mengineyo. Mimi kama kiongozi wa ibada niseme kwamba Mungu akubariki sana, usipanye kukosa. Jambo ni moja tu, saa 8 siti zitakuwa zimeshajaa. Wai mapema. Na tunaanza. Miziki italia, usisahau filimbi. Mungu akubariki.